Groupe, alo alo groupe, muko bien groupe. Huku vitu kwa mbaya sana papa. Manivo ya Mumosho, Nyangezi, hata mafuso kazi zinarudia. Nikwenda angalia mgonjwa hapa Nyantende, vitu kwa mbaya sana huko. Watu kwa kimbia njoo hapa Nyantende papa. Mko na information mapenda aulize, atafute ndugu hapa Mumosho huku hivi atakwambia habari papa. Vitu kwa mbaya sana. Toma moko maele saa aende nyumbani, aende nyumbani kabisa. Na ule mwanashikamata gara aulize information iko vrai. Mumosho, mwake mwako na ndugu atapa Nyantende aulize tu atamwambia.
Bwana mweko na mutu mwenye iko Manyantende wala wapi amwambie swate anabakia swate kama njia iko atoki. Niko Panzi saa hivi niko naongea, niko kwa Magema maake vitu vinaharibika. Niko natokea Nyangezi na rudilia ku Toyota. Hali iko mubaya sana.
Mkubwa, hali haiko bien huku, hali haiko bien huku vraiment. Bazalendo biko pale ku Toyota na kunashuka gari mbili za bamuyomba nazo zinashimamia pale ku tu juste chini ya station yetu. Nikizani mko munasikia, mko asikie. Shie tunabaomba tu tutie mikono ya Mungu juu atuye siku ya leo itakuwaye siwe kabisa.
Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, muna kuwa namna gani katika usiku hii ya usiku? Na tumekuja kwenu katika muda huu wa asubuhi ya asubuhi, tukiwapatia moja kwa moja habari zetu jinsi inavyokuwa kabisa katika asubuhi hii ya leo. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe kabisa, nikicha kwako. Acha nikwambie tu kama mambo imechafuka katika mji wa Bukavu, mjini Nyantende. Nyantende, najua nyote ambao mmekuwa katika mji wa Bukavu mmejua Nyantende, lakini wale ambao hawajawahi kufika Bukavu, Nyantende ni wapi? Tunaanza tuwaelezee kwanza Nyantende ama Nyantende imepatikana mahali gani katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Nyantende iko Sud Kivu, precisement Bukavu. Bukavu ni vile ya Sud Kivu. Nyantende ni mlango mojawapo ya kuingilia mu Bukavu. Nyantende ni mojawapo ya vile ya mlango wa kuingilia Bukavu. Yaani unapofika ndani ya vile ya Bukavu, mahali ambapo wanaita ku Major Vangu kwa essence, unapanda barabara ya kwenda Uvira. Hapa unafika fasi banaita Panzi Kamagema ama ku IEA, ni universite ya Protestante ya IEA. Unapotoka hapo unaenda fasi banaita Kamagema, unaingia ngambo banaita Mumosho, wazia ni vile Mosho. Unapotoka Mumosho unaenda kwenye banaita Nyantende. Hapa Nyantende hiyo tunataka kusemea, lakini unapotoka Nyantende unashuka, kuna mingine pale ambayo inasababu jina, lakini unapotoka Nyantende unaenda mahali banaita Nyangezi, pale ambapo wanafanya matafali. Hapa Nyantende mara nyingi tunapaelewa sana kupitia hospitali ya Nyantende ambayo kabisa ni hospitali kubwa na inakuwa hospitali ambayo imekuwa ya zamani sana hapa Nyantende, na kwa kweli anayejua Nyantende hapa ku hospitali ya Nyantende, yani ukitoka Kamagema unaenda Mumosho, Mosho Nyantende, na hapa kabisa unakutana ni mwingine mkubwa ambayo imekuwa na watu wengi, lakini yote iko ndani ya mji wa Bukavu. Na Nyantende leo kumeshinda masasi, ama jana ile kulishinda masasi, na leo Nyantende imekuwa katika mikono ya wazalendo.
Nyangezi imekuwa mikono ya wazalendo, Nyantende iko mikono ya wazalendo, na leo sasa hivi nikwambie kama wamekuwa katika hali ya kufika Panzi, yani mwa hii usiku wamekuwa katika hali ya kufika Panzi, na kwa hivi niko nakwambia M23 imefungia kuiye ya hapa chini ya paroisse, pembeni ya paroisse ya iye ya ni hapa ambapo wamefungia mstari wao wa vita, na wazalendo wamekuwa hapa ngambo ya Mosho, yani hapa ngambo ya Mosho ndio kwenye wanakuwa, yani M23 wanakosa msaada, na wamekuwa mkipelekese moja ya ajabu kabisa, wakiwa wenye kusumbuka, yani wamekuwa wenye kipelekese hapa. Kuiye kuna gari mbili tu ya waaskari, yani gari mbili tena nayo ni jeeps, ni jeep haiko kamanzi, sababu hawana kamanzi hapa kabisa, na wanakosa msaada kabisa, ila wako wanalomba msaada kutoka Goma, wengine wanalomba msaada kutoka Cyangugu. Na hapa kabisa inaonekana kwamba M23 imekuwa ikizuiwa, sababu hivi niko nakwambia wenye wanaweza kuja kwa njia ya meli ya maji, yani wanakuwa matata, na wale ambao wanaweza kuya kwa njia ya gari kutoka Kavumu nao wanakuwa matata. Na hivi mji wa Bukavu, nimemaliza siku niko nakwambia kama mji wa Bukavu umezungurukiwa na wazalendo. Kwa hivi sasa M23 haiwezi ikatoke wala ikaingie, sababu imezungurukiwa na imefungwa kabisa. Hapa Nyantende kuna gari tatu ambazo zilizoenda hazikurudi. Kulirudi moja na mtu mmoja na dereva wao na dereva huo wa hiyo gari, na hii ingine yote imelungua, yani wamelunguza gari hizi kama vile munavyosikia na munavyoona katika mitandao mbalimbali. Nikikwambia tu kwamba mji wa Bukavu kwa muda huu inakuwa ndani ya vurugu ya masasi. Nikitembea hapa Nyawera na kuna hata ndege kupita. Nikitembea hapa ngambo ya Labote hakuna hata ndege kupita. Nikitembea mahali pote naona kabisa ukimya umezidi katika mji wa Bukavu. Yaani mji ambao umekuwa na watu wengi sana duniani, ni mji ambayo imekuwa na vitu vingi sana vya uchuruzi. Yani mji wa Bukavu inaishi kwa uchuruzi. Yani watu wa Bukavu wanaishi kwa uchuruzi. Bukavu hakuna shamba, Bukavu ni uchuruzi. Na hapa kunakuwa soko kuu ya Kadutu, yani ni soko kubwa ndani ya bara letu la Afrika. Hapa soko ya Kadutu ni soko kubwa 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 na imejengwa. Na tunashukuru sana kuwapatia taarifa hizi za habari. Acha nikwambie kama katika usiku huu katika mji wa Bukavu wamelala katika mstuko wa oga ya masasi, yani oga ya masasi imeendelea kukua na masasi imekuwa nyingi sana katika mji wa Bukavu. Wazalendo wamelapa kusema ya kwamba ni sherti Bukavu irudi katika mikono yetu, na hapa nikwambie kama kwa siku ya leo na kesho wazalendo wanashika mji wa Bukavu vizuri na kuikumba kabisa. Acha nikwambie tu kama hapa upande wa Kaziba vimemalizika, yani Kaziba na Nyangezi vimemalizika tayari kabisa, na wamesha kushika na wameshika wa M23 wengi sana wakijificha ndani ya manyumba, yani wamefanya kitu wanaita msako. Yani wameshaka kabisa, wametafuta kabisa, na chini ya kitanda, hata chini ya basin, hata chini ya nini, wanatafuta kabisa na wanawapata wengi sana ndani ya nyumba za watu ambao wamewaficha. Na hapa unapomficha adui na wewe wamekushika, na wewe uko adui sababu uko msaliti. Na hapa kabisa tunakuambia ya kwamba sisi tuko hapa ili kwamba tukupatie habari jinsi inavyokuwa bila machanganyikio. Yaani tunataka tuwaambie, tuwapatie taarifa zote jinsi zinavyokuwa na bila kuangalia huku ama huku. Lakini nikikwambia ya kwamba masasi ni mengi Panzi, yani masasi imekuwa mengi kabisa, na hata hapa mtranso ya Major Vangu kabisa mambo imeendelea kuchanga, yani mambo si mazuri. Na nikikwambia tu kwamba Mungu ametia mkono wake juu ya jeshi zetu za wazalendo, na hapa nimekuambia kama wameenda kushika mji vizuri kabisa, na hapa kila kitu kitarudi kabisa kwa mkono huo huo. Wazashu, watoto wa mama wamewasili. Niliwaambia kama muda kitambo sana ambayo imesabiliwa kwenye vidole, na hapa watoto wetu wataingia. Na hapa nikikwambia kama Hamuli ya Kutumba pamoja na wengine wote ambao wamefanya uzalendo wamesema ya kwamba ni sherti mboka na biso eya na maboko na biso. Donc ni kusema hapa la patrie ou la mort, hakuna bitu ya kusema oh nini wala nini. Bo, kuna wengine ambao wananiambia seme oh Kolomboka mbona haucheki? Mimi ninacheka, nimefurahi, ila kikohozi imenisumbua ndugu zangu. Yaani kikohozi kilikuwa kimenisumbua kabisa, lakini namshukuru Mungu sababu ataniponya na ninajua ya kama mambo yote inakuwa vizuri. Kwa hiyo tunaenda kuingia katika kipindi cha kusifu na kumwabudu, yaani Mungu wetu. Ni lazima kabisa tuingie katika hali ya kuombea watoto wetu ambao wanakuwa kwenye mapambano. Na hii ni kipindi ambacho niliwaahidi nikiwaambia ya kwamba mimi nitaikala kuwaombea. Ni sharti nikupatie habari jinsi inavyokuwa, lakini na tuombe. Sababu unajua watu wengi wanakuwa ndani ya matatizo, watu wengi wanakuwa ndani ya shida, na watu wengi muda huu. Na kuna taarifa ambayo nilikuwa nimesahau kuwaambia mbele ya kuingia katika hali ya maombi. Kwa hii hospitali ya Nyantende, wagonjwa wote wameingia chini ya vitanda. Wazalendo mufanye kabisa hima mkiokoa hawa watu ambao ni wagonjwa, na ingekuwa mzuri muwafanyie upango kabisa, ili kwamba wasingelipatwa na shida. Lakini kuna wengine ambao ni wa M23 ambao wameingia, wameweza kujificha ndani ya hospitali hii ya Nyantende wakijifanya kuwa nao ni wagonjwa. Fanyeni angalisho ili kwamba msije mkaingie katika ataki mbaya hapa kwenye hospitali ya Nyantende. Nyantende wagonjwa wote wametoka kwenye vitanda na kuingia chini ya vitanda, yaani ni hapo wanaanza kulala kwanza kwa matibabu, sababu hakuna gisi mtu anaweza akakimbie na akiwa mgonjwa. Hii na wewe unajisikia tu kwamba ni kitu ambacho kinakuwa kikiwa na shida. Mtu anagonjwa malaria, mtu anagonjwa mfiko, mtu alimuopere, mtu unaona, inakuwa ni kitu kikubwa sana, na hapa hawezi hata kakimbie, na hapa amekuwa ndani ya faiblesse, donc iko ndani ya faiblesse. Sasa ndugu zangu wazalendo, mjue ya kama hapa kuna wagonjwa na hapa kwenye kuna kuwa wagonjwa mwingie, ila mchunge kabisa, ili kwamba adui asingejifananisha na wagonjwa wale. Na katika hali za masomo mbalimbali, yani wa adui wanazoea kuingia ndani ya masomo na ndani ya nyumba za watu na mtandani, mahali pa kanisa. Yani ni lazima mjue haya yote ili kwamba tupate kusaidiana katika kuleta mawazo, na ni kitu nzuri sana. Tunapiga bravo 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 le wazashu. Yani nikwambie tu kama mambo ni mambo kabisa, tena mambo ni mazuri. Na hapa nikikwambia tu ya kwamba Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wake wa 14 inasema ya kwamba huyu Farao munayemuona leo hamtamuona tena kamwe.
Hapa nataka kukuambia tu ya kwamba kuna vitu vingine vinaenda kumalizika hapa mjini Bukavu. Yaani kuna vitu vingine inabidi kuachia Mungu afanye kazi yake. Maana Mungu kwetu ni baba, ni kimbilio, ni msaada. Tunapomuita pasipo unafiki, Mungu anatenda na anafanya miujiza na maajabu. Acha nikwambie tu wewe ambaye uko umenisikia hata uko chini ya kitanda, wewe ambao uko unanisikia Ulaya, wewe ambao uko unanisikia hapa kwetu Afrika, wewe ambao umenisikia Goma, unanisikia Bukavu, unanisikia Kinshasa, nikwambie tu kwamba amtumainie mwanadamu alainiwe, lakini anaheri mtu yule anayemtumainia Mungu kama sisi tunavyomtumainia Mungu, na tunajua kama wadhashu, wazale, wazandu, najua kama Mungu amewavika nguvu, amewapa yale mamlaka ya kumpiga adui na kurudisha udongo wetu. Na hapa kabisa naona adui anapata kizunguzungu katika jina la Yesu. Biblia inasema Daudi alipompiga Goliati jiwe, Daudi alipompiga Goliati jiwe, Goliati alipata kizunguzungu, na Goliati alikuja kwa masira nzito nzito, lakini Daudi alikuja kwa topito. Yaani topito yako ni jiwe. Hii ndio kazi ambayo Mungu amekupa, hii ndio silaha ambayo Mungu amekupa. Wewe mzalendo ambao umekuwa katika vita, najua uko unanisikia, najua uko pamoja na mimi, nimekufortifie, nimekupa nguvu kwa muda huu, nimekuambia ya kwamba endelea, maana wewe ndiye Mungu amepatia fimbo ya Musa ili kwamba upate kuokoa watoto wa Israeli, upate kuokoa Wakongomani, upate kuokoa Israeli halisi ambao ni sisi, ambao Mungu alichagua kwa wakati kama na hii. Na Mungu alitupatia nchi yetu na mipaka yetu, na akatuambia tusiende ndani ya mipaka ya watu wengine. Na hapa kabisa najua kama kwa wakati kama na hii adui anakuwa ndani ya woga, iko ndani ya faiblesse, na mimi najua kama kuna kile ambacho Mungu atatenda, kuna kile ambacho Bwana wetu atafanya. Mungu hatalala wala hatasinzia. Mungu adanganyake. Biblia inasema alainiwe mtu yule anayevuka mipaka ya jirani yake. Yaani unapovuka mpaka wa jirani yako, ujue kama umelainiwa, umekuwa mlainiwa. Na hata unaweza kula chakula chinyororo ama chakula ambako kimepigwa vizuri, lakini weye mwenye uko unanisikia unavuka mpaka ya jirani yako, jua kama nyumba ile mahali pale unapokaa si kwako, hata kama ingelikuwa namna gani. Sasa mimi nimejiuliza hivi, hawa wandugu hawa wageni, na waita wageni ambao kabisa walikuja wanataka kuwa jeshi la Kongo, kweli waliona ama wanaona kwamba inawezekana kwamba watu wawajisikie ndani. Leo Bukavu kulikuwa ville morte, ilitangazwa kwamba ni ville morte, hakukuwa activite hata moja. Na hii ville morte ilikuwa ni kuwaonesha ya kwamba hawawapendi. Unaona kama hii ni kitu moja kubwa sana. Na ndio kwa maana nimekuambia ya kwamba tutie roho zetu fasi moja, Mungu wetu atatusaidia. Tuna Mungu mmoja ambaye anasaidia Wakongomani, na ninaamini ya kwamba maombi yetu imesikilikana, maombi ya Wakongomani imesikilikana dunia mzima. Niliwaambia kama Mungu analeta malaika wa kutupigania na dunia mzima itashimama kwa ajili ya udongo wa Kongo. Hii ni udongo wa mababu, ni udongo ambao imetakaswa. Ndio kwa maana watu wote wanaisikilia wivu, na hakutakuwa tena jeshi ambayo itasugelea udongo wa Kongo. Nikiwaambia tu ya kwamba ndugu zangu, sote tutie mikono yetu juu, tumwambie Mungu tulinde.
Acha tuambie Mungu atulinde na alinde majamaa yetu ambayo imekuwa katika muji wa Bukavu. Tuombe Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema na matendo yako makubwa. Asante kutulinda sisi na majamaa zetu. Asante kulinda wakongomani wote mahali ambapo wanapokuwa, hasa mahali panapokuwa vita hapa Goma na mjini Bukavu. Mungu, tumetia damu yako kufunika watoto wako mahali ambapo wanapokuwa chini ya kitanda, mahali ambapo wanapokuwa wakiogopa, mahali ambapo ya. Mungu, saidia watoto wako, saidia wanaokuwa ndani ya hospitali, saidia watoto wadogo wanaozaliwa leo, tusaidie sote, hata wamama wajawazito. Mungu.